E bwana mzee wa kunyosha mambo vipi?
Mambo poa kabisa, nipo fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
E bwana, mchezo umemalizika kwa watani zako Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Una lipi la kuzungumzia ili hali nyinyi jana mmepoteza dhidi ya Dodoma Jiji?
Hivyo unafikiri kabisa ni unaweza ukawa na morali ya kuongea, yani maana yake yani kwa matokeo ya leo Simba aliyopata. Matokeo ya leo Simba maana yake yametunyong'onyesha mashabiki wote wa Yanga kwa sababu kwanza moja kwanza. Sisi jana tumepoteza, Simba leo yeye ameshinda. Tayari gap imefanyaje? Ile ya pointi 5 tena sio ya pointi 5 tena. Zimebaki pointi 2. Pointi 2 ni ndogo sana sana. Yaani ni ndogo sana pointi 2. Umeshaona? Yaani ni kiasi kwamba manake ni mchezo mmoja tu unaweza kukutoa pale juu ulipokuwepo. Kwa hiyo kwangu mimi sijafurahia kusema za kweli Simba leo kushinda na sisi jana kupoteza mchezo.
Chama Clatous anafunga kila mchezo na kila mchezo anakuwa man of the match. Kwa nyinyi mnaonaje swala hili la Chama Clatous?
Kwa upande wangu mimi kama shabiki, mimi Chama nafikiri manake siwezi kumzungumzia kwa kitu chochote kwa sababu Chama yale mambo anayoyafanya sio kama ameanza kuyafanya leo. Chama toka ametua Simba ndo vitu vyake vile anavifanya. Kwa hiyo mimi yani Chama manake siwezi kusema eti ameongezeka ubora au amepungua ubora, kwa sababu ndo uwezo wake ule ambao manake kila mtu mnamjua Chama manake akiwa katika ubora wake anaweza kuibeba timu mabegani. Uwezo huo Chama anao kabisa. Ina maana pale unaona kabisa namna magoli yalivyopatikanika, amerudisha utulivu kwenye timu kuliko tuchukulie labda mfano manake kama Chama asingefunga yale magoli, ina maana mpaka dakika ya mwisho tungemsubiria Selemani Mwalimu labda ndo aje aokoe jazi, ingekuwa manake ni kitu manake kwa Simba pengine kingekuwa kibaya zaidi au kingeweza kuwatoa katika mchezo. Lakini Chama huwa manake anakuwa, mimi kwangu mimi namuita master plan. Yaani Chama ni master plan. Huwa ana uwezo kusoma mchezo na huu mchezo je, vipi? Unanihitaji mimi au unahitaji mchezaji mwingine ndo aamue? Ndo Chama jinsi ambavyo alivyo. Amecheza, amecheza, ameona huu mchezo manake unanihitaji mimi niamue. Uangalia goli ambalo la kwanza anapiga kona ndani, goli safi inaingia moja kwa moja. Japo kwangu mimi manake naona golikipa pale alimdanganya kwa sababu huwezi ukafungwa goli kama lile, yani moja kwa moja kwa kipa aliyokuwa mzuri. Umeshaona? Unacheki sasa kipindi cha pili bado hani dakika zinaenda, tuna goli moja hilo, kwa sababu goli moja unajua na wenyewe anakuambia mtoto mmoja sio mtoto, manake anaweza manake yeye akapotea, anaweza ikatokea bahati mbaya hivyo ukawa haumu. Wanaweza wakasawazisha hao. Anafunga tena goli zuri. Ina maana pale Simba anakuwa kairudisha katika mchezo na baadaye unapata goli la tatu na Simba inarudi katika fomu yake. Wamebakiza gap ya alama 2 sasa hizi. Sasa utasema nini? Ni makosa ambayo manake tuliyofanya sisi jana ametugharimu, na makosa hayo yamefanywa na wachezaji wetu pamoja na viongozi kwa ujumla. Sio ushaona? Kwa sababu viongozi wameacha kwenda manake kuhakikisha kuwa manake timu kule inapata ushindi. Kwanza wao wameanza na jambo ambalo manake litafanyika labda baada hata miaka 3. Maana uwanja huwezi kuisha leo. Uwanja manake wataanza kujenga leo na leo utaanza kutumika. Uwanja si process hiyo manake. Mpaka uje usimame sio leo, hata miaka 3 inaweza ikafika. Sio ushaona? Kwa kulikuwa kuna ulazima gani wa kwenda kuna nini? Viongozi wangeenda kwanza kukazia buti manake mechi ya kule ugenini, umeona Singida. Zeni tumeshapata matokeo, ndo wangerudi wangefanya hili jambo lao. Sasa wao wamefanya jambo kule wameacha, ukiamini kuwa Dodoma Jiji ni timu ambayo ya kawaida tutaifunga. Mwisho wa siku tumepokea kichapo kitakatifu.
Mmepokea kichapo kitakatifu cha magoli 3-2 jana. Leo Simba anatoa kipigo vile vile cha goli 3-0. Simba unaionaje kuelekea mbio za ligi kuu NBC Premier League za ubingwa?
Mimi kwa sasa hivi hapa kwa hata kama nikisema manake yani manake niwekeze, namwekezea Simba anakuwa bingwa.
Simba anakuwa bingwa.
Yeah. Yaani sio kama nimekata tamaa na timu yangu. Hapana. Kwa sababu kadi unajua kuna siku moja niliongea hapa nilisema hivi, kadri Simba anapopata matokeo ndo kadri anatengeneza timu ya kujiamini ya kuhakikisha manake kupata matokeo kwa mchezo mwingine. Kwa hiyo Simba saizi wana timu ambayo inapambana, ni timu ambayo manake inaweza kukupa matokeo. Kwa hiyo ni lazima manake yani ni kuangusha, yani kusema si Simba anaweza kuangusha alama kwa sasa hivi hapa. Sidhani, labda itokee kwa sababu mpira lazima nao, mimi siku zote waga mpira na uheshimu, naupa heshima yake. Unaweza ukashangaa Simba akadondosha alama sehemu ambayo manake hata usiotarajia. Lakini silioni hilo kusema za kweli.
Ulioni Simba akidondosha alama?
Silioni kabisa.
Maanake kwa mazingira haya unaipa nafasi Simba ya kuchukua ubingwa?
Kwa 100% kabisa naipa nafasi ya kuchukua ubingwa kwa sababu sioni Simba anaenda kudondosha alama wapi. Unajua kadi mechi unavyozidi kushinda, mechi unavyozidi kushinda unatengeneza confidence za wachezaji. Sasa hizi hata ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji walikuwa walianza kwa taratibu kwa tempa ya chini, sasa hizi tempa zao zimeshakuwa juu yani. Unamwangalia kama nani Maema sijui yule Umeona kabisa sasa hizi jinsi ambavyo manake anavyoweza kucheza pale dimba la kati na Kagoma, jinsi unavyoona jinsi Maema jinsi anavyo play, sio ushaona?
Neo Maema.
Kwa hiyo confidence ya baadhi ya wachezaji unakuta inakuwa juu. Unapokuwa na wachezaji ambao manake tempo yao imepanda, unakuwa na uhakika kwenda kuwini mechi. Kwa hiyo mimi sioni Simba kupoteza mchezo zaidi zaidi, manake naiona timu yangu saizi na hivi jinsi mambo yanayoendelea ndani ya timu ndo tunazidi manake kupoteana, kwa sababu hapo kupoteza mchezo mimi naona ni kitu ambacho rahisi kabisa.
Djigui Diarra mnamlaumu kwamba hafai na kuendelea kuikaa ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa upande wenu mnalizungumziaje hili?
Mimi kwa upande wangu yani Djigui Diarra mimi simtaki kabisa, simtaki hata kumsikia. Kwanza nipo unavyonitajia ni roho yangu imechefuka kabisa. Yaani simtaki hata kumsikia kabisa kwa sababu kitu alichokifanya jana Djigui Diarra ni kitu ambacho mimi naona cha kitoto. Afu ni professional, hakustahili maana yake kukifanya. Unamsusia nani wakati ndio timu yako inakulipa mshahara, unamsusia nani sasa? Kwa nini ususe? Yeye alitakiwa amalize game, maliza game, vitu vingine vinaongeleka maana yake kwenye uwanja wa mazoezi au huko kwenye kambi au sehemu yoyote ongeweza kuongea angemaliza. Lakini sasa wewe unasusia mechi, unamsusia nani? Unajivunja yani ili iweje sasa? Kwa jana manake pamoja MwamNyeto manake amechoma. Lakini Diarra manake amechangia Yanga kupoteza alama tatu. Amechangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi Diarra simtaki kabisa. Yaani ikiwezekana kama vipi nini aondoke, kwa sababu sisi Yanga manake waga tubembelezagi mchezaji. Wanaondoka wachezaji ambao ni quality pale. Nani aliamini kama yani Kibangala angeweza kuondoka? Lakini aliondoka. Juma Shabani, Soda ya Pemba aliondoka pale. Lomalisa mzee wa kumwaga maji kaondoka pale. Umepita wachezaji kibao, yani manake ni majina. Vindiko Nyonzima ndo alikuwa pale, manake huwezi kaongea kitu chochote bila kumtaja Nyonzima. Fabigasi alikuwa anaitwa. Na aliondoka. Kwa sisi hatuna tabia kumkumbatia mchezaji.
Lakini si mlimchangia bwana alipofanya makosa yale kipindi kile?
Walimchangia watu ambao walikuwa manake wasiojielewa.
Wewe ukuchanga?
Mimi nitachanga nimchangie mtu anafanya upuuzi, afu yangu nimchangie nini? Unajua Diarra yeye anavimba sana. Ni ile yeye atambue kuwa Yanga ndio imemtambulisha, ni manake kwa yeye kuonekana kipa bora mpaka Afrika manake yote. Imemjua kwa sababu ya Yanga. Alikuja hapa, alikuwa yani amekuja kama ni kipa kawaida kabisa. Hata kwenye timu yake ya taifa sidhani kama alikuwa anaitwa, alikuwa haitwi. Umeshaona? Na hata kama alikuwa anaitwa basi manake alikuwa manake anakalia mkeka, manake alikuwa anabeba jezi, viatu na kipa namba 1 wa timu ya taifa. Alikuwa adake hata kudaka kama alikuwa anaitwa. Si ushaona? Yanga ndo tumesababisha mpaka anaitwa kwenye timu yake ya taifa. Leo hii kavimba mabega, anajiona yeye star, anaweza kususia hadi mechi. Sasa huyo mchezaji, sasa mchezaji kama anasusia mechi si bora aende. Mimi nataka niwaambie viongozi, nawaeleza ukweli kabisa. Kama vipi manake yule Kamara saizi pale Simba kama wani manake wamemalizana naye, yule ndo kipa kumchukua, ndo kipa mimi naomkubali.
Digi unamda Pinipini Kamara unamtaka?
Pinpin Kamara eh.
Djigui Diarra anaondoka, mpishe Pinipini Kamara.
Unajua kuna vitu vingine hivi wachezaji nao akikaa muda mrefu naye unaweza ukakuta manake naye anajisikia kuondoka. Aondoke akabadilishe mazingira sehemu nyingine, aje mtu mwingine acheze, kwa sababu haiwezekani wewe beki wako anafanya makosa. Na ndio maana hata kama ukiangalia manake kuna clip moja inaonyesha kabisa ni Baka anawaambia kule kwenye benchi ya ufundi, huyu kama vipi nini atoke. Unajua ilikuwa na maana manake, kwa sababu alishaona kuwa kipa yetu analeta vitu ambavyo vya kitoto. Umeshaona? Atoke. Wao wanapaniki nini? Ule ni mchezo. Kujifunga yeye na Mtibwa alifungwa goli kama lile. Sasa ile goli ambalo alikuwa anaweza kabisa kulizuia. Sasa yeye kwa nini anakasirika? Mbona wenzie mabeki mbona hajakasirika? Mimi kiukweli Diarra simuhitaji kabisa. Simtaki hata kumsikia katika masikio yangu kwa sababu mechi ya jana manake ametufanyia kitu cha ovyo sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante.